TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Hili ninakukaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumba isiyo na wageni inakuwa na mashaka. Watu tunajiuliza kwamba imekuwaje? Maana yake hiyo ni sifa ya kanisa la Kristo. Ni lazima watu waongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana wewe ambaye ni mara ya kwanza, lakini ninakupa tu fursa ya kwamba pia ukiamua unaweza ukawa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ibada ya leo sasa nina moja kwa moja nataka niingie kwenye neno la Mungu ambalo kila mmoja atege sikio lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nijitambulishe, Watson Mwakitalo ambaye niko kwenye kanisa la PCGT Tanzania ambalo kirefu chake ni Pentecost Church of God Tanzania in Tanzania.
Amen. Church of God. Yes.
Kwa hiyo ninakukaribisha sana kwenye ibada zetu ambazo kwa wiki tuna ibada mara tatu. Ibada ya Jumanne ambayo inaanza saa 10 jioni na ibada ya Ijumaa inaanza saa 10 jioni na ibada ya Jumapili tunaanza saa 4 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kukukaribisha wewe unayenitazama na wewe ambaye unanisikiliza kwa njia yoyote, sasa ninaingia kwenye neno ambalo lina kichwa kinachosema ujasiri unahitajika sana kwa mtu uliyeokoka katika kutoa maamuzi. Kichwa cha somo kinasema ujasiri unahitajika sana kwa wewe mtu wa Mungu uliyeokoka katika kutoa maamuzi. Neno ujasiri ni hali ya mtu kujiamini pale anapotaka kufanya jambo fulani. Neno ujasiri ni hali ya mtu kujiamini pale ambapo anataka kuamua, pale ambapo anataka kufanya jambo lolote ambalo anataka kuliamua. Kwa mtu uliokoka, kuna mambo ambayo inakupasa uwe jasiri katika kutoa maamuzi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mtu uliokoka inakupasa, ni lazima uwe jasiri katika kutoa maamuzi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mfano, unatamani kumtumikia Mungu, lakini kuna maisha yanayokuzunguka yanakuzuia. Unatamani sana kuwa wewe ni mtu wa kiroho na kuwa ni mtu ambaye ukosi, kwa mfano kanisani, ni mtu ambaye ukosi kumshuhudia Mungu, ni mtu ambaye unatumika kwa njia yoyote, ukosi kumwimbia Mungu, lakini kuna vitu ambavyo vinakuzuia vinavyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunazungukwa na mambo mengi sana tunapokuwa tumeokoka.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinatuzunguka ambavyo vingine tunaviona kwa macho, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe majasiri, tukijua kwamba hapa tuliposimama hatujakosea, ni mahali sahihi kabisa kumtumikia Mungu, na pale ulipookoka hujajuta. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kwa hali hiyo, bila ujasiri huwezi ukasonga na wokovu wako, huwezi ukasonga. Tunaona watu tunawashuhudia, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tunakuta narudi nyuma. Haleluya. Unaweza ukaona kwamba huyu mtu hana akili timamu, lakini akili anazo. Kwa nini anarudi nyuma? Kwa sababu kila kitendo cha kuokoka shetani ametaharuki huko aliko, anatengeneza nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani anaweza kumtumia mtu wa karibu sana ambaye usitegemee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na ujasiri. Lazima tuseme mimi siondoki kwa Yesu. Lazima tuseme hata ikiwa ni njaa, ikiwa ni shida, nimeokoka, nimeokoka basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 35 na kuendelea mpaka 39 nitasoma. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki Nitarudia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatoa thawabu pale unapotoa maamuzi kwa ujasiri kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida nyingine ya ujasiri kwa Mungu ni pale ambapo unaamua kumtumikia Mungu kwa nguvu zote na ukaamua kuacha hiki, na hata kama mazingira yamekuzunguka ya kukuona ufai katika wokovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pale ambapo unaposema mimi siondoki katika wokovu, Mungu anatoa thawabu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kipengele hiki watu wengi sana wanarudi nyuma katika wokovu. Yote ni kukosa ujasiri. Ninaona katika kipengele hiki cha ujasiri watu wengi wanajikuta wamemwacha Yesu. Haleluya.
Amen.
Ona sasa hivi kanisani uchi. Haleluya.
Amen.
Anatia huruma anapokujibu. Mwingine anakosa hata jibu. Lakini Yesu hajamwacha. Unaona kabisa huyo mtu hajamwacha Yesu. Ila kuna hali fulani ambayo ameshindwa kuidhibiti. Haleluya.
Amen.
Inawezekana ni mtu wa karibu sana au mazingira. Hata mazingira pia kwa ajili ya kutafuta maisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mazingira pia ya kutafuta maisha tu. Utakuta mtu anaugua sana, anashindwa kwenda kanisani, lakini akiangalia nyumbani hakuna kitu.
Amen.
Anahisi kwamba nisipokwenda sokoni maana yake si.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni mtu ambaye anamkosea Mungu kwa kutokujua. Anahisi kwamba anatetea hali yake, lakini anamuuzi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuwe majasiri tunapookoka kwamba mimi leo sawa, ni wakati ambao wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni siku ya ibada ndio, lakini nitenge muda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima niwe jasiri kwamba mimi sikosi kwenye ibada. Ujipangie, maana Mungu anapenda ujipangie maisha. Maisha tunapanga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jipangie muda. Maana yake Mungu anaweza kukufanikisha kitu, lakini pengine anakwama akiangalia moyo wako, ni rahisi kumkosea Mungu. Narudia. Wakati mwingine baraka tunazipiga teke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akifungua moyo anajua kabisa huyu mtu nikimpa utajiri mimi ataniacha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini watu wa Mungu. Lazima Mungu apewe kipeo cha mbele sana. Maana yake Biblia inasema msisumbuke mle nini mvae nini. Ikalinganisha na ndege wa angani jinsi wanavyokula na kusaza, hawalimi wala kupanda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoangalia huo mstari unaweza ukatafsiri vingine kwamba inawezekana Mungu anakataa kufanya kazi. No, sio kwamba anakataa kufanya kazi. Mstari huo unatafsiriwa hivi: kila jambo unalotaka kulifanya mtangulize Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila jambo unalotaka kulifanya lazima Mungu atangulie, awe ni wa kwanza. Anaendelea kusema, anasema maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo ni lazima mtu wa Mungu unapokuwa upo hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari huu unakutengenezea ufunuo kwamba uje upate thawabu, uje upate haki yako kwa Mungu. Haki gani? Ukifa uende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa Mungu tukisimama vizuri kuna haki nyingi. Azisubiri ufe tu, lakini maisha ya wokovu pia kuna haki nyingi ambazo Mungu unaweza ukamdai. Na uwezo ukadai kitu kama hujapandikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima upande. Uwezo ukadai mazao upate mahindi wakati wa kulima wewe unalala usingizi.
Ndiyo.
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ulime, unapanda mbegu ndio unapata.
Anaendelea anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mpendwa, ni neno madhubuti kabisa limekuja wewe unayenisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakataa ile kusita sita. Anasema sina furaha naye. Wewe umekuwa umeokoka, alafu bado kuna roho nyingine inakuvuta nyuma, bado unahisi kwamba hapo umekosea. Mungu anasema hana furaha na wewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa Mungu, mtu mwenye akili timamu ni lazima uingie 100% kwa Mungu.
Amen.
Neno kusita sita maana yake ni kinyonga. Nafikiri wote mnashuhudia yule mdudu, si mdudu, mnyama kinyonga. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kinyonga ana tabia ya kutembea kwa malingo sana.
Ndio.
Yeye ameumbwa vile, anafanya hivi, yaani ule mkono anauweka hewani kama sekunde hivi, alafu ndio anafanya twa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yeye safari yake haina haraka, labda umpige teke, utakuwa umemsaidia. Haleluya. Kwa nini nimetoa huo mfano?
Amen.
Nimetoa mfano kama huyo mlokole ambaye kulia anataka, kushoto anataka. Haleluya. Hana maamuzi, hana ujasiri kumtetea Yesu, hana ujasiri.
Amen.
Yeye yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ni heri usingeokoka. Maana yake hakuna utakachovuna. Utavuna mabua. Sawa, ulikuwa unajitahidi sana kuhudhuria baadhi ya vipindi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya. Na muonekano ulikuwa unaonekana kwamba umeokoka. Haisaidii sana watu wajue umeokoka wakati hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkitaka kufanya dhambi fanya sana, maana huu ni wakati wa mwisho. Utasema hata Biblia nayo imeniruhusu. No, imekupa choice. Ni mtu mwenye akili timamu, unajua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anaendelea anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Aliimba Rose Muhando wimbo, kama umewahi kumsikia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatumo. Sisi tumeokoka, tunamjua Mungu wetu. Hakuna sababu ya kusita sita, ni kuingia mzima mzima. Hakuna sababu ya kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Unayenisikiliza, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, siku ya leo, jitahidi sana baada ya kupata hili somo uwe miongoni mwa watu hao ambao wamebeba imani ya udhabiti kwa Mungu, ya kuokoa roho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema hatumo miongoni mwa wasitao. Mlokole kama wewe una sita sita, tutakushangaa. Mlokole kama wewe unashindwa kuamua jambo, unashindwa hata kumtetea Yesu hata kidogo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anakuja na kushuhudia vitu ambavyo sio vya kweli, tayari haupo tena kwenye wokovu. Biblia imekataza maisha kama hayo, miongoni mwa wasitao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mstari wa 36 Biblia inasema kuna neno saburi, maana yake ni faraja. Haleluya.
Amen.
Anasema anaendelea wa 37 anasema Mungu yuko karibu sana kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa mnaonisikiliza, sio wakati wa kusita sita.
Ndio.
Sio wakati wa kurudi nyuma. Leo uko kwa Mungu, kesho haupo.
Ndio.
Biblia inatukumbusha kwamba yeye ajaye atakuja na hata kawia. Kuna dalili ambazo za kuja kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa faida yako unayenisikiliza, tusome tena kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kama unapata mnisomee. Tuone mifano. Tunaposema ni siku za mwisho, kuna mifano inaonyesha kabisa, inatuthibitishia kwamba sasa ni siku za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 Kuanzia mstari wa kwanza, Timotheo wa pili.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio watii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Katika hao wamo wale
Hao hao nao ujiepushe nao.
katika hao hao nao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimeona nikutazamishe tunapoongelea siku za mwisho. Kuna mambo Mungu ambaye ametutazamisha. Ukiona dalili hizi ujue kwamba ni siku za mwisho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, ameongea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bahati nzuri sana ninaongea na watu wanaoishi dunia hii ambao watajua kabisa kuna kitu ambacho Mungu amesema na kipo. Haleluya. Anamalizia mstari wa 5, anasema hivi. Ngoja nisome mstari wa 5. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ukiwaangalia kwa macho mazuri utaona huyu mtu ameokoka sana. Haleluya, haleluya. Utaona huyu mtu ni mtu wa Mungu kabisa kabisa, na ana uwezo wa kukushuhudia jambo na ukaamini. Na bahati mbaya akikudaka kwenye ushuhuda wa kumwacha Yesu na utamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usibabaike na mtumishi ambaye unaona kabisa matendo hayaendani na Mungu ukababaika. Hata awe ni askofu abebe vyeo vyote, avitupeleke mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia inatukumbusha huu ni wakati wa mwisho.
Amen.
Anasema kwa maana katika hao wamo walio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaongea mstari wa 5, anasema wenye mfano wa utauwa. Utauwa ni nini? Ni mtu mwenye hali fulani ya utakatifu. Utauwa ni utakatifu. Utamwangalia mtu wa sasa hivi hata kwa kutembea, hata kwa sema yake salama, hata akipiga goti wala isikusumbue. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajiigiza, wanaigiza kwenye maisha. Ndio maana Biblia inasema utawaona wana mfano wa utauwa. Isingesema hivyo Biblia kama kuigiza kusingekuwepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema lakini wakikana nguvu zake, maana yake hao wamemkataa Mungu. Lakini ukiwaangalia wana makanisa yao, ni watu ambao ni wakubwa, wengine ni maaskofu. Mungu amesemaje? Amesema ujiepushe nao.
Now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Mbinguni tunaenda kila mtu na lwake. Mbinguni hatuendi wawili wala watatu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukiona huyu mtu akupeleke mbinguni, wewe epuka naye. Haleluya. Sio kitu la kwenda shule, sio kitu cha kuomba kwa lugha, no.
Amen.
Sio kitu cha kufunga na kuomba. Unapoona huyu mtu anipeleki mbinguni, wewe epuka naye. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa angalizo leo. Kwa nini? Kwa sababu bado tuko duniani. Sijajua Mungu amekupangia miaka mingapi kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu sio tambarare. Una miaka 30 sasa, unashukuru Mungu. Bado pengine Mungu amekupa miaka 30 mingine, ni mingi sana. Usipokuwa na ujasiri utamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wana bahati bwana, wanakaa mpaka miaka 100. Na bahati mbaya Mungu anaangalia misho.
Usije ukajitapa kwamba mimi nilikuwa napiga kinanda sana, ninaimba sana.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu ametupa mtego mdogo sana ambaye Yesu alipomuuliza wanafunzi wake, Mungu, siku za Mungu zitakuja, Mungu atakuja lini? Anasema hata mimi sijui, sijui saa wala muda. Haleluya. Na akatoa mfano kwamba Mungu angekuwa anakuja kama mwizi, tungetengeneza mageti double double. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Sasa ni siku za mwisho, unapoona watu wanazikwa kila iwapo leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe jipange, komaa na Yesu wako, pambana na Yesu yako.
Ndio.
Mimi ninawashukuru sana, kuna watoto hapa siwataji, wametoka kwenye koo wasiomjua Mungu. Haleluya. Wametoka kwenye koo wanaabudu vitu vingine na hatunao hapa. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie mtoto wa Mungu. Mungu akusaidie. Hujafanya kosa. Hujafanya kosa. Uwe ni kielelezo. Wewe okoa mtu ambaye anataka umuokoe. Ndani ya ukoo, ndani ya ukoo kila mmoja ana akili zake. Tunapokuwa ni watu wazima, sisi ndio tunapanga maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mama samahani, natoa mfano wako. Sio mbaya, lakini huyu mama ni mke wangu na tumeishi miaka mingi sana. Hata 40 nafika. Kama sio 40, 30 na. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila ugomvi, bila shida. Lakini yeye atakapokuhadithia kwenye familia alikotoka, hakuna aliyemjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata baba yake mzazi alikuwa ni wa mitala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikutazamishe kitu. Huyu amekuwa ameokolewa peke yake na ni mtoto wa kike ambaye alikuwa wa mwisho, amekuwa wa kwanza peke yake. Kwa nini? Mungu alimwandaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale alipokubali kwamba ndio dada zake wote waliomtangulia walishakufa kwa mazingira tofauti. Nimeomba msamaha, nikutolee mfano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa Mungu kuna faida.
Amen.
Mwingine alikamatwa na mamba, mwingine akafa kwa hivi, mwingine akafa kwa hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa baba na mama, yeye yuko peke yake, mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa mtu mwenye akili timamu tunaona kwamba Mungu amenipendelea mno.
Amen.
Kwa hiyo sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa kukosa ujasiri wa kumtumikia Mungu, sio wakati wa kusema mimi siondoke kwa Yesu. Huyu mama alijaribu hata kutoa mfano wakati tunajibu maswali na majibu hapo kwamba msichana sio amesimama na nini na nini na nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima useme mimi nimeokoka. Lazima ifike wakati umshuhudie Mungu.
Ndio.
Mtu anaposema Bwana asifiwe huko katikati ya watu kilabuni, usiminye sauti, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisubiri mko wawili. Ah, Bwana asifiwe, amen. Pale salama Bwana. Nini unaficha? Kuna kitu huna ujasiri. Dhambi ikiingia inaondoa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi ikiingia inaondoa ujasiri, huwezi ukamtumikia Mungu ipasavyo. Huwezi ukamshuhudia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukamshuhudia mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ameona hautahisi. Kwa hiyo dhambi inazuia kile kitu kumtumikia, ambaye unakuwa bubu kwa wakati huo. Na kama hujamtumikia Mungu kwa kuliazimisha jina lake, kwa kumshuhudia Mungu, njoo kwa Yesu, wewe Mungu umekuwa bure. Yaani ni sawa na umewekwa tu ni zero. Maanake huna cha kusema mbele za Mungu. Tunaposema twende tukashuhudia, hiyo ni kazi aliyokupa Mungu. Ndio maana uko hai. Sio kwamba una akili nyingi sana unapoendelea kuishi. Lazima umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, asante Bwana, ulikuwa pamoja nasi katika ibada hii Bwana. Kila mmoja amesikia neno lako. Ninakusihi Bwana, asiwepo shetani kunyakua chochote ambacho Roho Mtakatifu umesema kupitia kinywa hiki.
Ninakusihi Bwana, ondoa kabisa hofu juu ya watoto wako Bwana, wakakutumikie wewe kama ipasavyo, maana hawapo kwa bahati mbaya, ni wewe Mungu uliyewaweka hadi kufika siku ya leo. Ninakusihi Bwana, ondoa kabisa shetani asipate kunyakua, shetani asipate kuleta mahubiri mengine ndani ya mioyo yao. Mungu ninakushukuru, sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.